Karibu msikilizaji katika sehemu ya 8 ya msimu wa pili wa simulizi yetu nzuri iitwayo Lolita na Gubikwa na Machozi. Katika sehemu ya 7 tuliishia pale ambapo Lolita aliendelea kutusimulia juu ya mkasa wa Mama Domi ambaye baada ya mume wake kufariki, ndugu wa mume wake walikomba kila kitu katika nyumba yake. Pengine hawakujua kwamba katika vitu ambavyo walikuwa wanaviita kwamba ni vya ndugu yao vilikuwa pia vya mama huyu. Lakini bila aibu wala huruma wakavikusanya vyote, asiwepo kujali kwamba kulikuwa na watoto na tena walikuwa wanasoma. Lakini kwa vile mama mwenyewe alikuwa ni mpambanaji, alimshirikisha aliyetuumba katika kila jambo. Ndio maana wanaona hayo mafanikio yake sasa hivi, na hivyo kuwafanya waje pale kifua mbele, lakini waliondoka wakiwa wamenyong'onyea sana. Wengine hata walidiliki eti kutaka kumrithi Mama Domi, na akakataa katu katu. Kwa hasira wakaona kwamba mkomeshe kwa kumpokonya vitu alivyokuwa amechangia kuvichuma na mume wake. Kama wanadhani walimkomesha wao, sasa wanapata aibu. Na ndipo wajifunze kwamba bahati ya mwenzako usilalie mlango wazi. Hapo ndipo tulikuwa tumeishia msikilizaji katika sehemu ya 7. Hii ni ya 8, msimu wa pili. Sehemu ya 10 itakuwa ni mwisho kabisa wa simulizi yetu. Nenda pamoja nami. Kumbuka tu ndani ya YouTube channel ya Simulizi Mix unapata simulizi hii. Kupitia pia SMX app kuna simulizi mpya nzuri zinapatikana huko. Kupitia WhatsApp 0677062012 utapata simulizi zetu mpya na nzuri pia huko. Tuendelee na sehemu ya 8 kujua nini kilijiri ndani ya Lolita na Gubikwa na Machozi. Kama ni chakula shemeji yangu utakula, lakini pa kulala hapa hapa hapo utatafuta pa kulala. Aliweka msisitizo Mama Domi na kumfanya baba wa watu wabaki akiwa ameduaa tu, asijui hata aseme nini. Labda kukusaidia tu utakula kisha utakwenda kulala guest. Asubuhi pia upate chai kabla ya kuanza safari ya kurudi. Alihitimisha Mama Domi na kuinuka. Akamwendea kijana mmoja hivyo amle ndani akampa shilingi 5,000. Kwa wakati huo ingetosha kabisa chumba cha kawaida, ili ampeleke kupata chumba cha kiwango cha pesa hiyo katika guest yoyote ile ya karibu. Baada ya chakula akapelekwa kulala na asubuhi akapita akanywa chai kabla ya kuondoka kurudi kijijini. Hakujua kuwa Mama Domi alikuwa anazijua haki zake na wajibu wake kwa familia yake na kwa jamii inayomzunguka na kwa taifa pia kwa ujumla. Hivyo hakuwa mtu wa kuburuzwa buruzwa tu hovyo. Hata hivyo alivyompokonya angeweza kuwaburuza mahakamani, lakini alikataa mvutano na wakwe. Pia akataka wathibitishie kwamba anaweza, hata kama mumewe hayupo na hata bila msaada wao. Maana sasa ni wao ambao walirudi huku akiwa anang'ang'aa tu macho, akiwa hawaamini kabisa kile ambacho walichokuwa wakishuhudia kwa mama huyu. Sijui atakapohamia lile gorofa lake watajisikiaje. Kila nikiwaza mapito ya Mama Domi nilihamasika sana kuongeza bidii katika masomo yangu. Maana mama huyu naye alikuwa ni msomi wa kiwango cha degree. Ndio maana alikuwa ananisisitiza sana kuwa kama unataka maisha mazuri na yenye mafanikio basi lazima uwe na elimu nzuri pia. Ukiwa na elimu nzuri itakupeleka popote pale na itakufanikisha kwa chochote kile. Daima alishauri Mama Domi. Pale Magomeni tuliishi kwa kujibana sana. Vyo kukamilika kwa nyumba ile ingeweza kutupa kuishi kwa nafasi, na hata mpangilio wa vitu ungeweza kukaa vizuri sana. Pia Mama Domi alikuwa na mifugo ambayo alikuwa anaifuga kwa rafiki yake huko Mwenge, na sasa akiwa na kwake atajua mwenendo wa mapato yake katika kazi hiyo. Vile vile kwenye ng'ombe angeweza kupata maziwa ya kutumia yeye na familia yake, na mengine yangelikuwa ya kuuza. Huku pia mayai yakipatikana kwa biashara na kwa matumizi ya nyumbani. Na hapo ndipo ambapo angeweza kuyajua mapato yake halisi kwenye kazi hiyo kwa mwaka. Hakika hali ya mama huyu ilikuwa inanitia sana hamasa na kujikuta nikianza kurudisha ari ya kusoma tena, kusoma kwa bidii. Ghorofa ya juu ambayo ni ya tatu alikusudia kuipangisha ili ajiongezee kipato aweze kuendelea kuwalipia wanae ada zao za shule na kufanya pia mambo yake mengine, ikiwa ni pamoja na kupata gari zuri litakalokuwa limempa unafuu katika utendaji wake. Pia alijua fika kuwa mwanae Dominic asingekubali kuishia degree yake ya pili, hivyo ni lazima tu awe na uwezo wa kumsomesha hadi pale atakapotaka, na kumpeleka nje ya nchi ni mamilioni ya pesa. Bado kuna wakina Domentila na wale wote ambao alikuwa amepanga kuwasaidia, na wote walikuwa wamemtegemea yeye akiwa ni mzazi pekee ambaye alikuwa amebaki. Mwaka huu Domentila alikuwa anamaliza kidato cha 6 katika shule ya sekondari ya wasichana Kilakala iliyoko mkoani Morogoro. Damiani naye alikuwa anamalizia kidato cha pili katika shule mpya kabisa ya sekondari ya Mission iliyoko Mikumi Huko huko mkoani Morogoro. Lengo la huyu mama kukazania nyumba yake ni ili aweze kuwapatia wanae vyumba vyao, kwa maana kila mmoja na chake. Dominic alikuwa ni mkubwa sasa. Alihitaji chumba kinachotosheleza chenye sebule na mahitaji mengine muhimu kama vile choo na bafu. Pia kwa Damian na dadake walihitaji sana vyumba vyao wenyewe. Kwa mama Dominic hakujisikia vizuri hata siku moja kwa wanawe wote wa kiume kulala chumba kimoja, hata kama kila mmoja alikuwa na kitanda chake. Pia hakuona kama ilikuwa ni sahihi kwa Domentila kuchangia chumba na msichana wake wa kazi. Alihitaji chumba ambacho angeweza kuwa muda wote ule kujisomea na kufanya shughuli zake tu nyingi bila hata kumsumbua yeyote. Alihitaji pia vyumba vya wageni wa muda na hata kwa wale wa kudumu kama mimi hapa. Muhula wa pili nikafanikiwa kurudi katika nafasi yangu. Si nilikuwa nakwambia jamani, huyu sasa ndiye LOLITA aliyetoka Masasi. Sijui amepatia wapi tiba ya tatizo lake. Angewaambia walimu wenzake mwalimu mkuu msaidizi, mwanangu, maendeleo yako yananifurahisha sana, usikubali kushuka tena. Hapo ni kukaza buti tu. Aliniambia Jumapili moja nilipokuwa nimekwenda kwake. Nashukuru sana mwalimu. Hata mimi nafurahi sana maana sasa nina uhakika kabisa wa kuweza kupata kile ambacho nilichokifuata shule. Nilijibu. Tulikuwa tunasikitika ulipokuwa umeondoka kufuatia kuanguka kwako kidato cha pili. Lakini mimi naona kabisa kama vile kuondoka kwako ndio ambao ulikuwa ni uponyaji wako. Aliongeza mwalimu huyo. Kwa kiasi nikakubaliana naye. Na tabibu wangu alikuwa ni Mama Domi. Hapa sikuwa tena na kina Mayasa wala sikumuona Chiku kama mkombozi wangu, bali aliyetumba. Yeye ndiye ambaye nilijifunza kumtumainia na kumtulia mizigo yangu yote kama alivyokuwa amenielekeza Mama Domi. Ni kweli sikuteteka tena. Ripoti yangu ilikuwa imetumwa kwa mama kama nilivyokuwa nimetarajia. Nilikuwa ni wanne kwa darasa lote, kwa maana ya mikondo yote. Hayo niliyajua kwa kuiona ile ripoti ya jumla ya darasa. Furaha niliyokuwa nayo nilimwandikia Mama Domi barua kumjulisha, lakini pia nikimwandikia na dada kumwomba atoe kopi ile ripoti iliyotumwa kwa mama ili nakala amtumie Mama Domi, nikiwa nimemtumia na anwani yake kabisa. Hilo likanipa nguvu na kuongeza bidii. Na hata nilipokuwa nikimsikiliza mwalimu akimaliza somo akiniambia nisimame basi nifundishe, ningeweza. Maana sasa uelewa wangu ulikuwa ni maradufu na kumbukumbu zangu ziliimarika sana. Nashukuru kila ilipokuwa inanijia kumbukumbu ya Lucas nilipiga goti na kuomba kumbukumbu hiyo ingeniachia muda huo huo. Taratibu nikawa kama vile naanza kumsahau hivi. Maana sasa nilikuwa nahisi kana kwamba sikuwahi kabisa kukutana naye. Hilo likanipa maisha mapya kabisa shuleni Korogwe. Na walimu sasa wakawa wameanza kuniona katika uhalisia wangu sasa. Waliweza kuoanisha na ripoti ya LOLITA aliyewahi kusoma darasa Masasi Sekondari. Kama kuna mwalimu ambaye alikuwa amefurahi zaidi ya walimu wengine alikuwa ni mwalimu mkuu msaidizi ambaye nilishinda kwake kila Jumapili. Huyo mtoto ana tatizo kubwa sana ambalo linamsumbua, maana LOLITA ninayemfahamu mimi si huyo ambaye anayekuwa ni wa mwisho darasani. Alizoea kuambia wenzake kila alipokuwa ameanza kujadili mabadiliko yangu, hasa alipokuwa amesema ripoti ambayo ilikuwa imetoka Masasi na ile ambayo walikuwa wakiiona nikiwa kidato cha pili hapa Korogwe. Yaelekea tofauti hii ilikuwa imemwachia maswali mengi mama huyu, asijue tatizo lilikuwa ni nini ili itatuliwe niweze kurudi katika hali yangu ya kawaida. Likizo ya mwisho wa mwaka ilinikuta Lushoto. Nikapokelewa kwa furaha sana, lakini pia na mimi pia nilikuwa nimefurahi sana, hasa kumkuta mama ana duka pale nyumbani na ile nyumba ilikuwa imemalizika na kuhamia kabisa. Mazingira yote kwa ujumla wake yalikuwa yamebadilika na kuwa mazuri sana. Lakini kilichonifurahisha zaidi ni dada kufanikiwa kufanya mitihani ya kidato cha 4 akiwa kama mtahiniwa kujitegemea. Kweli kile ambacho alikuwa akiambiwa na Dr. Maida kilikuwa kinatimia sasa, kwamba Mdoe alikuwa amemchelewesha tu maendeleo yake. Kama ana nia ya kusoma atasoma. Sasa ameanza kuonekana. Niliwaza hayo nikiwa nayaona mafanikio makubwa sana kwa dada na kwa familia nzima pia. Nilitulia pale nyumbani siku mbili, siku ya tatu nikawa nimeenda kwa bibi, nikiwa nimepanga kwenda kulala. Kwani nilikuwa na wiki moja tu ya kukaa Lushoto. Hivyo nilitaka nikashinde na bibi yangu na nilale hapo ili hamu yake ya kuniona ishe. Maana nilikubaliana na Madomi kwamba nikaone wazazi wangu. Ili wiki ya pili ndo nikamsaidia kazi zake kule. Lakini mimi pia nikiwa napata uzoefu ikiwa ni pamoja na kupata muda mzuri wa kujisomea. Bibi alifurahi sana kuniona. Tulishinda Akionekana ni mwenye furaha, maana nilikuwa nimeenda huko asubuhi kabisa. Mimi ndiye ambaye nilikuwa nimepika chai aliyokunywa bibi. Muda nilioenda hata chai yenyewe ilikuwa bado kupikwa. Hata siku iliyofuata nikashinda nikaondoka jioni. Nilihakikisha bibi yangu amefurahi na nisikutane tena na majanga. Maana baada ya kukutana na Lucas ni kama vile nilimpa nafasi za wengine wote. Nikawa natamani kuwa naye muda wote tu. Jioni nikamwaga bibi yangu na kurejea nyumbani. Njiani nikawa nashindana na nafsi yangu kama niende kumuona baba au la. Asubuhi ya siku iliyofuata ndipo nilipokutana na jambo ambalo nilishalisahau, barua ya Robinson. Dada alikuwa nayo, akanipa huku akiwa ananitazama usoni. Imetoka wapi dada? Nikauliza kwa makini kidogo. Wewe soma utajua ilikotoka. Alinijibu kwa shari baada ya kunitazama kwa kitambo kidogo. Ni kama aliyekuwa akinionea huruma, lakini hakujua aanzie wapi kunieleza yaliyokuwa moyoni mwake. Nilimtazama akiondoka hadi alipokuwa ameishia nje. Kisha nikarudisha macho yangu kwenye ile barua. Sijui kwa nini moyo wangu ulikuwa unasita kuisoma barua hii, lakini nikaona bora niisome tu. Baada ya kuifungua ndipo nilipobaini kwamba ilitoka kwa Robinson. Nikavuta pumzi ndefu na kuzitoa, sikutaka hata mawasiliano kabisa na mtu huyo. Hata dada alitambua hilo. Ndio maana alishindwa kabisa kunipa hiyo barua tangu nimerudi. Nikaona bora niisome ili nimpe majibu yatakayoweza kumfanya asinisumbue tena. Barua yake ilikuwa ni fupi na inayoeleweka. Aliomba nimpe nafasi katika moyo wangu. Sikuwa na la ziada ya kumwambia kuwa tayari nampenda mtu mwingine. Barua yangu haikuwa na mazungumzo wala salamu. Kwa hakika haikuwa na sifa ya kuitwa barua. Labda niseme tu kikaratasi ambacho kimebeba ujumbe mfupi sana. Sorry, I love someone else. Nikimaanisha kwamba samahani, nampenda mtu mwingine. Kisha nikaweka ndani ya bahasha ambayo nilikuwa nimeipata dukani kwa mama. Nikaifunga na kuandika jina moja tu juu yake, Robinson. Kisha nikampa dada. Sasa mbona unalia? Aliniuliza dada kwa mshangao sana, akiwa ameshika bado ile bahasha. Barua ya Robinson iliibua machungu yangu. Nilifikiria kwamba Lucas nisingemtia tena machoni. Hilo alikuwa jambo rahisi kabisa kubeba. Badala ya kumjibu dada, nikawa nimekimbilia chumbani. Sasa nikafikiria kwenda kwa baba. Si kwa kufika na kuondoka, bali kukaa na kuondokea huko kurudi Dar es Salaam. Machozi yalikazana kutiririka na mimi nikaacha yaendelee. Nikawa sasa nimekilaza kichwa changu juu ya mto. Kwa dada alipomaliza niliamua kukimbilia chumbani. Hata kichwa sana nilisikia kikiwa kinaniuma. Mama na dada hawakuamini walipokuwa wameniona na begi asubuhi. LOLITA, unakwenda wapi mwanangu? Aliuliza mama kwa mshangao sana. Tena ile huzuni yake ilikuwa iko bayana sasa. Naenda kwa baba mama. Nikitoka huko nitarudi Dar. Machozi yalinikaba, nikashindwa hata kuongea kumalizia sentensi yangu. Jitihada za mama kunitaka nibaki tuongee zaidi hazikuzaa matunda. Nisingeweza kuongea chochote katika wakati huu wala hata wakati mwingine wote ule. Ningeanzia wapi kuwaeleza kuwa bado nilikuwa nampenda mtu ambaye tayari ni marehemu? Dada alibaki akiwa ameduaa tu. Nilipenyewa begi langu na kuondoka, dada naye akawa ameanza kulia. Kilikuwa ni kilio cha kwikwi. Sikujua alikuwa analia nini, wala sikujisikia kutaka kujua. Tayari nilikuwa nimeshakata shauri kuondoka pale nyumbani, kwani sikutaka Robinson aje hapa nikute. Bora nikae kwa baba tu siku zangu ziishe niondoke. Nilikata shauri ndani ya moyo wangu, nikakaza mwendo kuelekea stand bila hata kugeuka nyuma. Baba alidua kwanza pale aliponiona nikiingia pale mgawani. Kama vile hakuwa akiamini kuwa ni mimi ambaye nilikuwa nikimjongea. Baada ya salamu alinikaribisha, akanionyesha mahali pa kukaa. Sikai baba, nataka niende nyumbani maana nina siku tatu tu za kukaa hapa. Niliongea bila hata kumtazama baba usoni, lakini kwa pembe za macho yangu niliuona ule mshangao wake. Hakuwa na jinsi, akachomoa ufunguo na kunipa. Nikaupokea na kuondoka. Lakini bado baba aliendelea kunitizama tu hadi nikawa nimeishia. Sikujua kilicho kwenye akili yake ni nini. Mimi nilinyoosha hadi nyumbani kwake, nikafungua chumba na kuingia. Ilibidi niingie kwenye usafi kwanza. Wakati namalizia, baba akawa amekuja akiwa amebeba chakula. Alinitazama kwa muda kabla ya kusema, asante sana mwanangu. Alikuwa na haki ya kunishukuru, maana hali ambayo nilikuwa nimeikuta huko ndani ilikuwa ni balaa tu, lakini sasa ukiangalia ni kusafi na kumepangwa vizuri sana. Nilipokea ile chakula na kukipeleka ndani. Ni chako kwa hicho ule, alisema baba wakati nikiwa napokea. Sikupika hadi nikaondoka. Hata jiko sikuwahi kabisa kuliona liliko.
Ikawa tangu chai hadi chakula cha usiku baba alikuwa analeta kutoka mgawani. Kiletwa changu tu, yeye alikuwa anakula huko huko. Pengine kilichokuwa kikimuumiza baba kichwa ni wapi ningelala. Bahati ilikuwa yake, mama mwenye nyumba wake alikubali niwe nalala chumbani kwa binti yake. Binti huyo alimaliza kidato cha pili katika shule moja hivi binafsi mjini humo. Hivyo tukifungua angeweza kuenda kuingia kidato cha tatu. Alinifurahia sana maana sasa mimi ndiye nilikuwa ni mwalimu wake wa tuition. Hata siku ile ya kuondoka ni kama vile alitamani niendelee kukaa zaidi. Lakini sikuwa tayari kabisa kubaki hata kwa nusu siku. Nikaondoka nikijua kuwa nimemwacha baba na maswali lukuki, hata kama hakuuliza, lakini macho yake yalikuwa na mshtaki. Na kwa mara ya kwanza baba akaomba anwani yangu. Nilipokelewa jijini kwa furaha sana. Lakini niligundua kama Madomi alikuwa ananitazama kwa kudadisi hivi. Na mimi nikajikuta nikiwa najichangamsha tu ili kuficha ile huzuni yangu. Kufuatana na ratiba ya kazi na masomo yangu, ile hali ikatoweka na maisha yakaendelea. Wiki mbili baadaye nikapokea barua kutoka nyumbani. Ilitumwa kupitia kwa Mama Domi. Safari iliandikwa na Lina. Kubwa alikuwa ananielekeza Robinson alikuwa amechanganyikiwa hadi kaandika barua ya kuacha kazi na kurudi kwao. Hilo halikunisumbua akili yangu. Nikaendelea na utaratibu wangu hadi nikamaliza likizo yangu na kurudi shuleni. Nilianza kidato cha 4 nikiwa na matumaini makubwa ya kuweza kufaulu kwa viwango vya juu mitihani yangu. Miezi mitatu baadaye akahamia msichana mmoja wa kidato cha pili kutoka shule ya sekondari Masasi. Nikajaribu kumdodosa kuhusu Chiku. Niliambiwa kwamba alikuwa amekufa katika hoteli moja mjini Mtwara akiwa na kijana mmoja. Nikajua lazima atakuwa ni Abdi. Kifo chao kilitokana na kuvuta hewa ya sumu. Kazi ya kaupo. Nilijiambia tu huku machozi yakiwa yananitiririka. Pole sana dada, wengi tulimlilia sana. Tuliendelea kumlilia lakini Chiku hakurudi na hatarudi tena. Aliongea msichana huyu kwa huzuni sana. Hata hakuwahi kufanya mtihani wake wa kidato cha 4. Aliongeza akizungusha kichwa kwa masikitiko sana. Wameuawa na hao washenzi wale. Nikajikuta tu nikiwa nalalama kwa uchungu baada ya kuachana na msichana yule. Nilimaliza kidato cha 4 nikiwa na ufaulu mzuri sana. Nikawa nimechaguliwa kwa kidato cha 5 katika shule ya wasichana ya Weruweru iliyoko mkoani Kilimanjaro. Sikuenda nyumbani kipindi chote japo nilikuwa najua Robinson hakuwa tena nchini Tanzania. Lakini pia nilikuta barua yake kwa Madomi. Lina aliachiwa akaitia kwenye bahasha nyingine na kuituma. Ilielezea tu uamuzi wake wa kuacha kazi na kurudi kwao kwa sababu yangu. Nilikupenda, ninakupenda na nitakupenda na kukupenda zaidi. Ilisomeka sehemu ya barua hiyo ambayo niliamua kuichoma moto na kuisahau. Masomo yangu ya kidato cha 5 na 6 yalienda vizuri sana msikilizaji. Nikiwa nashika namba 1 bila kuteremka kwa miaka yote miwili. Nilipitia Lushoto nilipomaliza kidato cha 6 kwa sababu kuu mbili. Moja, kuacha baadhi ya vitu vyangu ambavyo sikuwa navitumia tena. Pili, kuwaona, maana sikutarajia kabisa kwenda huko kabla sijajua itakavyokuwa mipango yangu ya kwenda chuoni. Nilitaka kupotea nyumbani, maana mahali nilipopitia nyumbani kwetu ilisimama nyumba moja ya wastani lakini nzuri ajabu. Kwanza nilidua, nikajiuliza maswali mengi pasipo majibu. Dada kuwepo, Lina pia hakuwepo. Dada alipata nafasi ya chuo mkoani Dodoma na Lina alikuwa huko Arusha katika shule ya sekondari ya binafsi. Maswali yote nilimuuliza mama hayakupata majibu ya kueleweka, maana sikujua ni nani ambaye alikuwa akiwalipia ada Lina na dada. Ni mimi, alijibu mama huku macho yake akionyesha kabisa kwamba alikuwa akinidanganya. Moja kwa moja nikahisi kuwa sasa nilikuwa nikitengwa na familia. Yule mtoto wa dada alikuwa katika shule moja ya msingi ya binafsi na ilikuwa ni ya bweni. Hayo ni masharti ambayo dada na huyo mdoe alikuwa amepeana baada ya dada kukataa mtoto wake kulelewa kwa mdoe. Nilipoingia katika ile nyumba ndipo nilishangaa zaidi hizo samani zilizokuwamo huko ndani ese, hata kule kwa mjomba hakuoni ndani. Hilo likazidi kunishangaza sana. Nikaamua kwenda kwa bibi aliyefurahi sana kuniona. Mbona nasikia umekataa kuolewa na mzungu mjukuu wangu? Aliuliza bibi nilipokuwa nimemweleza kuwa nimefanya mtihani na kwenda kusubiri matokeo. Sasa bibi, nikiolewa na mzungu, siku mkataba umeisha, akinipeleka kwa wewe utanionea wapi tena? Nilimuuliza nikiwa nashangazwa na jambo hilo. Kweli mjukuu wangu una akili.
Lakini mbona nawasikia kwamba eti amewajengea nyumba? Hilo swali la bibi likanipa picha kamili. Sijui bibi, ila mimi sitaki kuolewa na mzungu. Nilisisitiza nikifikiri kuondoka mapema kuliko nilivyokuwa nimepanga. Nilala kwa bibi, lakini nikarudi nyumbani mapema ili niende na safari ya kuelekea Dar es Salaam. Sikutaka kumuuliza mama chochote tena, wala yeye hakutaka kunisemesha wakati nikiwa naondoka. Mama Domi akanipokea kwa macho yenye maswali sana, lakini hakuwa na haraka ya kuniuliza. Hata hivyo nilijua kiini cha maswali yake, kwani nilimwomba kukaa Lushoto mwezi mzima, lakini sasa hata wiki ilikuwa bado. Tuliendelea na majukumu kama kawaida bila hata kuonesha tofauti zote zile. Jumapili moja ikatukuta kwenye bustani moja hivi ambayo ilikuwa ni maridhawa iliyokuwa imezunguka hoteli moja nje kidogo mwa jiji. Tulikuwa wawili tu, mimi na Mama Domi. Tulikuwa tunapata vinywaji baridi na vitafunwa. LOLITA mwanangu, alianza Mama Domi. Abe mama. Niliteka kwa unyenyekevu sana. Kule nyumbani Lushoto kuna tatizo? Aliniuliza akiwa ananitazama usoni. Kwa nini mama? Nikauliza swali kabla ya jibu. Unakumbuka uliomba mwezi mzima wa kukaa Lushoto, lakini hata wiki haijaisha ukaja. Lakini pia haukuwa na furaha kama mtoto aliyetoka nyumbani kwao. Alisema kweli Mama Domi na kunipa kigugumizi cha muda. Hata hivyo uwaga niko huru sana kwa Mama Domi. Nilimweleza wazi mambo yalivyokuwa na kwenda tangu nikutana na Robinson. Kwa nini humtaki huyo mzungu LOLITA? Au alikwambia kwamba anataka kuoa kesho? Hapana mama. Yeye alikuwa tayari kabisa kunisubiri, lakini sina hisia zote mama. Sitaki kabisa kusikia habari za mwanaume. Nilimaliza huku nikiwa na lengo lengo na machozi. Bado hujamsahau Lucas, alisema Mama Domi kama aliyekuwa akiongea peke yake. Mama Domi aliamua kubadilisha maongezi. Tukaongea vitu vingine mbalimbali huku tukiwa tunamaliza vinywaji vyetu kabla ya kuanza safari ya kurudi nyumbani. Bila shaka alijitahidi kunitoa kwenye zile kumbukumbu mbaya zenye kuumiza. Miezi kadhaa baadaye matokeo ya mitihani ya kidato cha sita yakatoka. Alinipigia simu mtoto wa jirani yetu, maana tayari Mama Domi alikuwa amekwisha hamia nyumba yake. Ni binti aliyekuwa kidato cha sita. Matokeo yalipobandikwa shuleni kwao na kuona ushindi wangu hakutulia mpaka alipokuwa amenipigia simu. Alipiga simu ya nyumbani maana hakuwa na namba ya ofisini. Mary naye akazipata taarifa hizo, hakuweza kabisa kusubiri. Alipokata tu simu akanipigia. Binafsi nilifurahi sana, lakini sikupata kiwewe kwa sababu nilitarajia hivyo. Bahati mbaya Mama Domi alikuwa safarini. Siku hizo hapakuwa na simu ya mkononi. Hivyo sikuweza kabisa kuwasiliana naye. Nilitamani sana kama Lucas angelikuwa hai basi akaona matunda na saa zake. Hata hivyo niliporudi nyumbani jioni nilichukua vitu vichache nikasherehekea na Mary. Nikijua fika kabisa mama akirudi lazima atafanya sherehe kubwa kwa furaha atakayokuwa nayo. Kesho yake mchana nikaamua kupata soda yangu moja na keki. Mimi ambaye nilikuwa niko mapokezi siku hiyo. Lakini pia nilikuwa nawajibika na kazi nyingine, maana binti wa mapokezi alikuwa na dharura siku hiyo. Hivyo mimi nikalazimika kufanya majukumu yake na yangu pia. Maana ulikuwa ndio utaratibu wetu. Nikiwa sipo naye pia angeweza kufanya majukumu yake na yangu. Habari dada. Sauti yake ikanishtua hadi nikadondoka chini kutoka katika kiti ambacho nilichokuwa nimekalia. Hata yeye akashtuka akakimbia kuja kuninyanyua. Kumbe sikukumbuka kuweka komeo mlango nilipokuwa nimetoka kununua soda na keki. Aliingia ndani mbio mbio kuniinua. Ni wakati huo akiwa ananiinua nilipokumbuka kumtizama usoni. Ulikuwa ni mshtuko mwingine mkubwa sana kuliko ule wa awali. Sauti na umbo ni Lucas, sura sio yeye. Ni mshtuko huu wa pili ndio ambao ulikuwa umekata kabisa mawasiliano. Nilikuja kupata fahamu baada ya siku 3 nikiwa hospitalini. Lakini sikuwa naweza kuongea hata madaktari walipokuwa wanisemesha, nilibaki nikiwa nimekodoa macho tu. Kila aliyekuja kuniona alishangaa, maana hayupo aliyekuwa anajua chanzo cha tatizo langu nini. Hata mimi sikumbuki nilifikaje hospitalini hapa. Mama Domi alifika alfajiri ambayo ilikuwa inaamkia jioni ambayo nilipata fahamu. Alilia machozi alipogundua kwamba nilikuwa siwezi kuongea. Ila machozi yangu yalikuwa ya kilio cha samaki, maana kwa yanatiririka kimya kimya tu. Hata mikono haikuwa na nguvu ya kuweza kuyafuta. Hadi ikaendelea kuwa ni wiki nzima, ikabidi Mama Domi apeleke ujumbe kwa mjomba.
Ni bahati kwamba alikuwa ameichukua namba yao ya nyumbani kipindi kile ambapo nilipokuwa nimetafutwa ili kurudi shule. Siku tatu baadaye akaja mamangu mzazi. Lakini sasa nilikuwa naweza kutamka neno moja moja hivi, hata hivyo sikuweza kabisa kujieleza vizuri bado. Naona kama mama alikuwa amekuja na watoto wake kasoro dada, kila mmoja alikuwa ameletwa kwa wakati wake. Filipo yeye alikuja kila siku isipokuwa asubuhi. Yeye alikuwa amekuja jioni aidha alipokuwa anakwenda shule au anapotoka. Maana alikuwa shule ya Azania kidato cha tatu. Kila aliyekuwa anakuja nilikuwa nikimtuma kuniitia dada, maana nilihisi kabisa labda Robinson aliamua kumchukua yeye na ndio sababu ya kujenga nyumba pale nyumbani. Pia nilihisi kwamba ni yeye ambaye alikuwa akilipa ada yake pamoja na Lina. Kilichonishangaza kila aliyekuwa anakuja kuniona na hata mimi mwenyewe pia ni jinsi ambavyo afya yangu ilikuwa inaporomoka kwa kasi ya ajabu sana. Ndipo wengine wakaanza kutangaza kwamba nilikuwa na ugonjwa wa kisasa, lakini pia kadri siku zilivyozidi kwenda ule uwezo wa kuongea uliongezeka. Kati ya watu waliopata tabu na mimi, sijui Madoni nitamlipa nini katika maisha yangu. Hata afya yake pia ilianza kudorora. Sidhani kama hata alikuwa anaweza hata kula vizuri. Alifika kila alfajiri ili kuweza kuhakikisha kwamba alikuwa ameninywesha maziwa kabla ya kwenda kazini. Hata ibadani alikopenda kwenda alishindwa, ibada ikageukia kuwa pale hospitalini. Kuna siku hata mchana angeweza kuja. Siku zote alitamani kujua kwamba kulitokea nini. Japo hakuniuliza, lakini niliyaona tu yale maswali katika macho yake. Kwani aliniacha nikiwa ni mzima kabisa wa afya, na hata asubuhi ya tukio nilikuwa nimetoka kuongea naye, nikampa ripoti ya kazi fulani hivi ambayo ilikuwa imefanyika jana yake. Lakini ghafla mchana anapigiwa simu kwamba niko hoi bin tabani hospitalini. Bila shaka ana maswali mengi sana, lakini hawezi kuniuliza, labda kuchelea kuharibu mambo zaidi. Maana sasa nilikuwa naweza hata kuongea kabisa, ila nikiwa ni dhaifu sana. Siku iliyofuata ni Philip ambaye alipita akaniletea maziwa baada ya kuninyesha kama ameondoka kwenda shuleni. Hiyo ilikuwa ni siku ya mawazo mazito sana kwangu. Sikuwa najua kilichompata Mama Domi. Hata kule ofisini kwake sikumuona yeyote yule kuja. Hofu na mashaka vikanitawala. Sikujua ni janga gani tena ambalo lilikuwa limekuja. Nilikuwa namsubiri tu kwa hamu sana nije nimpe surprise ya ufaulu wangu, na ndio maana hata sikutaka kabisa nimjulishe kwenye simu alipokuwa amenipigia asubuhi ya lile tukio ambalo lililokuwa limenilaza kitandani hadi sasa hivi. Hata ule muda wa jioni ulipokuwa umefika sikumuona yeyote yule. Hata Filipo hakuja. Nikazidi kupata hofu, kwani nilikuwa naamini kabisa kwamba lazima kuna tatizo. Ikaja siku hii ambayo sikumuona kabisa tangu asubuhi. Hofu ikaniingia na wasiwasi ukanijaa. Mama huyu hakuwahi kabisa kusafiri tangu niugue. Nahisi hata baada ya tukio hili alikatisha kazi zake ili tu kuja kuniwahi mimi. Sasa atakuwa amepatwa na nini? Nijikuta nikiwa najiuliza akilini mwangu tu, nikiwa naomba kabisa asiwe amepatikana na madhara ya aina yoyote ile. Akinitoka yule mama, nitakuwa mgeni na LOLITA mimi. Nilijiuliza mwenyewe, hata ukiniuliza nilikuwa naumwa nini sijui. Naona nguvu zikiendelea kuniishia tu, na ngozi inazidi kusinyana ukakamaa. Ndio maana wengi wakaona kabisa na kuamini kwamba huenda nilikuwa nimeathirika. Niliposikia mlango ukilia, ilikuwa ni kama majira ya saa 2 usiku hivi. Nilijua kwamba ni nesi au daktari, maana wao kuingia na kutoka muda wote ule. Lakini niliposikia na ile sauti, nikasikia uhai mpya kabisa ndani yangu, maana niliona kabisa hata nikifa baada ya kumwona nilikuwa namdhania. Kama alivyofanya waliotangulia, ndio dalili ambayo nilikuwa naiona kabisa kwake. Alikuwa ni dada Beatrice. Kile kivuli cha machozi nilikiona, japo nilikumbatia mlifikia, lakini alikuwa analia sana. Hilo likasababisha machozi yangu yaanze kuporomoka. Ni wakati huu ule mkanda wa maisha tuliokuwa tumeyapitia ulipokuwa umepita haraka sana katika ubongo wangu. Alikuwa jambo la kufurahisha kuwazia. Ni maisha ambayo yalikuwa yamenifanya tushikamane sana. Maana kuna usemi usemao ushikwapo shikamana. Ilikuwa ni maisha ya umasikini na ufukara wa kutupwa. Katika umri wake mdogo, yale maisha ya umaskini wa kutupwa ndio uliofanya tushikamane sana na dada. Yeye alikuwa amenitangulia kwa miaka 5. Sielewi kama kupishana kwetu kulikuwa ni mpango wa baba na mama au ulikuwa ni kwa bahati mbaya tu.
Umasikini na ufukara ndio ulipelekea dada kupoteza nafasi yake ya elimu ya kusoma ambayo alikuwa ameitumikia kwa muda wa miaka 7. Pia kama familia tunyanyasike na kudharauliwa, siwezi kabisa kusahau mama alivyokuwa anatueleza kuwa dada alikuwa ametekwa na Lodi Mdoe ambaye alikuwa anaogopa kijiji kizima. Tukatambua pia kuwa haikuwa rahisi tena kwake kwenda kuichukua ile nafasi adimu sana aliyokuwa ametunukiwa pale Korogwe Sekondari baada ya ule ushindi mkubwa sana. Maskini LOLITA mdogo wangu, Robinson aliugua karibia kufa kwa ajili yako, na wewe nawe upo hapa hoi sana. Hata hatujui kinachokusumbua nini. Hatutaki ufe LOLITA. Hatutaki uishi maisha ya huzuni mdogo wangu. Tunataka uishi maisha yenye. Na alishindwa kuendelea, akawa ameyatibua kabisa mawazo yangu. Katika ule mkanda wa maisha yetu ambao ulikuwa ukitilika katika ubongo wangu na kusababisha yale machozi yangu yaweze kuendelea kumwagika na kuongeza ile huzuni yangu badala ya kuipunguza. Kibaya zaidi akanikumbusha tena Robinson ambaye nilikuwa nimemuona kama aliyekuwa amekuja kutufurahisha. Maana ni kama vile familia yote ilimkubali kasoro mimi tu. Bila shaka waliona kwamba ni mtata, kwani wengi waliona kuolewa na mzungu ni kama bahati hivi, lakini kwangu ilikuwa ni tofauti kabisa. Kwani bahati ni kumpata unayempenda naye akupende kwa dhati. Lakini baada ya Lucas sijawahi kabisa kubahatika kupenda tena. Najua majibu yangu kwa Robert lazima mama na dada wasingependezwa nayo. Na hata mama Doni yalimfikia, lakini kwa vile yeye alikuwa anaijua shida yangu, akaamua kwenda na mimi hatua kwa hatua. Hakuwa na haraka wala dada na mama hayupo. Aliendelea kuniuliza huyo ni mpendaye yuko wapi? Yawezekana kwamba walikuwa wanasubiri nimalize masomo, lakini pia sijui kama Domi alikuwa amewajibu nini mpaka dada alipokuwa ameondoka. Hatukuweza kabisa kuongea chochote kile. Muda wa saa 4 usiku milango ikafunguliwa tena na watu wawili wakaingia. Nikajikuta nikiwa nainuka kwa furaha sana. Kweli mmekuja na neema, yani mpaka mgonjwa ameinuka. Basi nakupa nusu ya kuweza kuongea naye baada tu ya dakika 5 hivi. Aliongea daktari ambaye alikuwa amefuatana na mama Domi kuja kuniona. Hata yeye pia alionekana kufurahia mabadiliko yale. Mama Domi alijifikiria na kunikumbuka kwa furaha ambayo alikuwa nayo. Nimefurahi sana mimi binti yetu kukuta katika hali kama hii, nimefurahi sana kwa kweli, alisema Madonna aliponiachia. Kwa sasa alikuwa ananitazama usoni. Ulikuwa wapi mama? Niliuliza nikiwa na furaha ya ajabu sana. Mimi naona kwamba niwaache tu, bila shaka utapitia tu ofisini pale, alisema na daktari ambaye alikuwa ni daktari wa kike. Sawa dokta, alisema Mama Domi huku akiwa anageuka na kumtazama daktari yule aliyekuwa ameondoka na kufunga mlango. Aliponigeukia alikuwa akitabasamu. Ilikuwa ni tabasamu la pekee sana ambalo sikuwahi kabisa kumuona nalo Mama Domi. Hata macho yake pia yalikuwa na jambo ambalo alikuwa anataka lilikuwa limejificha hivi. Sikuweza kuelewa mara moja kama kilichokuwa ni kitu gani, ila na mimi nilitabasamu tu nikiwa najua kabisa kwa furaha ile ambayo alikuwa nayo lazima iwe na kitu kizuri. Na surprise yako mwanangu, alisema Mama Domi. Tabasamu lake likachanua zaidi na ndipo nilipokumbuka kuhusu majibu yangu ya mtihani. Hiyo sio surprise tena mama, mbona nimeshajua, nilisema huku nikiwa nacheka na kumfanya pia Mama Domi acheke. Tulicheka sana na hata kusahau kwamba nilikuwa naumwa. Wewe umejuaje? Aliuliza kwa akiwa anaendelea kucheka. Ah, nilishapata matokeo yangu kabla hata sijapata matatizo haya, nilimwambia nikionyesha ile furaha yangu kwa ufaulu wangu niliompita hata Lulu alipomaliza kidato cha 6 na sasa alikuwa yuko chuoni mwaka wa pili. Wakati kumbukumbu hizo zikiwa zinajivinjari ndani ya ubongo wangu, Mama Domi alikuja kunikumbatia. Umenifurahisha sana binti yangu. Lazima ifanyike sherehe ya nguvu sana, tule, tunywe na tucheze, Alipotamka kucheza akasimama na kuanza kucheza. Tucheze hivi, alisema akiendelea kucheza huku akiwa na binuka binuka, akionyesha ile furaha aliyokuwa nayo. Njoo mwanangu tucheze, alisema na kunyoshea mikono yake yote miwili. Nilimpa mikono yangu akainua, tukaanza kucheza. Ukweli msikilizaji, nilianza kucheza polepole sana. Taratibu nguvu zikazidi kuongezeka na hata nikamudu kusimama mwenyewe. Ghafla akaacha kucheza. Twende tukakae sasa. Kumbuka nimepewa nusu saa tu. Alijitahadharisha huku akiwa anatupia saa yake ya mkononi machoni. Tukarudi kukaa, lakini ilikuwa ni kama vile mtu aliyekuwa anataka kusema jambo hivi ila hajui anzie wapi. Kuna nini mama? Nilimuuliza, nikalazimika kumuuliza nilipomkuta akiwa ananitizama tu kwa namna ya utatanishi sana. Mwanangu, alianza Madomi huku macho yake yakiongeza kitu. Abe mama. Nilitikia kwa shauku sana ya kutaka kujua alichokuwa anacho moyoni mwake. Unaweza ukapata jambo la furaha lakini ukashindwa kabisa ulielezeje. Wakati mwingine hata unaweza kabisa ukajikuta ukiwa unaamua kubaki nalo tu mwenyewe. Kwa nini ushinde kunielezea jambo jema mamangu? Niliuliza, ile shauku ya kujua ikiwa inazidi kuongezeka. Alinitazama kwa kitambo kisha akajikohoza kidogo akionekanika wazi kabisa kwamba, na akabadili na namna ya karibia tatu za kubadilisha staili na kukaa kabla ya kusema. Nafikiri kwa muda tuliokaa pamoja na sasa unanifahamu vizuri. Ndio mama, nilijibu nikiwa naendelea kumtizama usoni kusubiri kwa hamu sana, nataka kujua anataka kusema nini. Kesho tunakwenda Mbeya na tiketi za kesho nimeshakata, alisema huku akiwa ananitizama pima sana usoni. Kuna nini tena mama? Niliuliza kwa mshangao kidogo, huku akili yangu imeanza kutangatanga na hofu ikiwa inapelekwa kwa mganga wa kienyeji. Lakini Madomi hakuwa na tabia hiyo. Kuna nyumba nataka ninunue, lakini nilitaka uione kwanza unishauri. Ndio maana nikawa nimekuja kumwomba daktari hapa nikuone, akaniruhusu, japo sio muda wa kuweza kukuona wagonjwa. Nilimtazama kwa kitambo kabla sijaamua jibu la kumpa. Nilipata ugumizi kwa sababu kuu mbili. Moja, aliniacha nikiwa hoi kitandani. Sasa alijuaje kama ningeweza kwenda safari hata kate kabisa tiketi? Lakini pili, yale mabadiliko ambayo nilikuwa nayapata muda wa yeye kuweza kuingia chumbani huko. Sawa mama, nilijibu tu baada ya kujihakikishia sauti ya ndani yangu ilivyokuwa ikionya nisimhoji tena. Mama aliomba nikapata ruhusa ya usiku ule ule. Hakika hata sikujua nguvu nilikuwa nimepata wapi. Hatukuongea mengi usiku, tumefikia uoga, kuoga na kula, kisha alipomaliza asubuhi tukaamkia safari. Haikuwa na mzunguko kwa vile Madomi tayari alikuwa ana tiketi tayari. Tulipofika stendi tukaitafuta basi husika na kuingia, baada ya abiria wengine kuweza kuingia na basi kuenea, safari ikawa imeanza. Tuliingia Mbeya kesho yake saa 11 jioni, japo njia nzima manusu la kichwa changu kipasuke tu kwa maswali, lakini sikuthubutu kabisa kufungua mdomo wangu na kuuliza chochote kile. Sijui kwa nini nilikuwa nimegeuka bubu kwenye jambo kama lile. Alinichukua taksi ambayo ilinipeleka kwenye hoteli moja maridadi sana. Sijui atalipa shilingi ngapi. Nikaona ajabu sana. Niliomba tu funguo, tukasaidiwa mizigo na kupelekwa chumbani. Kilikuwa ni chumba kizuri kilichokuwa na vitanda vilivyokuwa vimetandikwa vizuri sana. Yule mhudumu akatuonyesha kila kitu muhimu kisha akaondoka. Tulioga na kubadili mavazi kabla ya kwenda kupata chakula cha jioni. Kilichoendelea msikilizaji, usikose kuungana nami katika sehemu ya 9 ya simulizi hii nzuri iitwayo Lolita na Gubikwa na Machozi. Mpango mzima ni kwamba tutaimaliza katika sehemu ya 10 msimu wa pili. Au sio bana? Itakuwa ni mwisho kabisa wa simulizi. Cha kufanya kisha umedownload SMix app kwenye simu yako, kwa sababu kuna simulizi mpya nyingi sana ambazo zinapatikana huko YouTube, hazijafika bado. Tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 8 msimu wa pili, Lolita.